Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize.
Vita ni vita mra, ndio inaitwa hivyo.
Hii ni vita na vita mbati.
Kwa ni mtu na mtoto wake hapo, kazi juu ya kazi, wanapambana, ni kubaniana tu yani, huku ukinibania huku mimi nakubania huku, yani ni mbanano.
Mtu
Kwa sababu Harmonize ameshaamua kupambana na Simba.
ya na tunasema hivyo kwa sababu Harmonize ndo amemfuata Simba.
Ya, lakini pia mimi naweza nikamtetea Konde Boy kwa sababu huenda Konde Boy pia amekaa kafikiria, inaonekana mshikaji huyu Mondi anafanya hicho kitu kuweza kuizima labda show yangu, kwa sababu tarehe 4 Diamond alitangaza, mwezi wa 3 alitangaza kutoa EP yake.
Nani? Sawa.
Wakati tarehe 5 mwezi wa 3, yani kesho yake, kutakuwa na East Africa nini?
Inaitwa Afro East Carnival.
Afro East Carnival ya Harmonize. Kwa unaona labda Harmonize amehisi kwamba huyu hapa mshikaji kutangaza hiyo siku, kwa nini asitoe huku? Kwa nini asitoe hata tarehe 1? Au kwa nini asitoe tarehe 20 na ngapi hivi huu mwezi? Labda akasema huyu mshikaji labda anataka kunibania ili watu wamfuatilie show yangu isifuatiliwe sana. Akasema kwamba okay, kama ni hivyo acha tuonyeshane unyama, kwa sababu hata mimi na mimi natoa kitu sasa tuone.
Na mimi hiyo tarehe 4 nadondosha kitu.
Na nakwambia yeye itakuwa ni ngoma ya kitaifa, ya ngoma ya dunia.
Ngoma ya dunia.
Ngoma ya dunia. Kwa hiyo unaona kwa mshikaji pia ameona kwamba okay, kwa sababu wewe umetangaza kwamba tarehe 4 utafanya hiki na lengo lako, kwa sababu anajua kabisa kwamba Diamond ana nguvu. Diamond ni mkubwa na akitoa kitu chake lazima kifuatiliwe hivi, na anatoa EP, labda utakuwa na nyimbo kadhaa. Unajikuta watu concentration wakashinda tena kwenye show, wakaanza kufuatilia, wakafuatilia EP ya Mondi. Lakini nadhani pia Harmonize anaweza kawa pia ni kitu tena kwa upande wa pili, Harmonize anaweza kawa, kwa sababu tiketi zinauzwa mpaka sasa hivi zimeshaanza kuuzwa. Kwa maana kama tiketi zikiisha, wewe hauna shaka, hauna wasiwasi wote kwamba mia ushanunua tiketi.
Kwa sababu watu wasimamisha nunua tiketi lazima watakuja.
Au anahofia hatari sana muziki huu.
Diamond bwana aliweza kuandika siku ya juzi kwamba yes, Machi 4 mwaka 2022, my first EP in music life. Anasema guess the title, tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, EP yangu ya kwanza katika maisha yangu ya muziki. Unadhani tutahitaji? Harmonize bwana baada ya kuona hivyo naye amekuja na kusema kwamba tayari nimesha rekodi wimbo wa mwaka.
Sawa?
Nimesha rekodi wimbo wa mwaka na tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 ambao ndo tarehe ya EP ya Diamond inatoka, basi anasema huo wimbo utaenda kudondoshwa. Anasema siku moja before the biggest show East Africa, Afro East Carnival.
Sawa?
Anasema kwamba nataka kila mmoja aje tuimbe huu wimbo special kabisa. This is special ani akatagi pale Baharesa kwamba hii wimbo ni special kwa Baharesa au ni special nini?
Okay.
Au wimbo
Au Bakhresa wimbo wenyewe.
unaitwa Baharesa.
Nilikuwa labda atakuwa anajiimbia yeye kwamba nina pesa zaidi ya Bakhresa.
Wenda.
Lakini ndo watu wakatafasiri na kwenda mbali wakasema kwamba Harmonize ni mchokozi. Kasikia bosi wake, aliyekuwa bosi wake wa zamani anatoa EP yake na akasema acha mimi nitoe. Tuone hapa, tuonyesheni makali. Nani mkali zaidi?
Sasa kwamba lengo ashindanishwe na bigi tu, yani kila ndage bwana mwisho wale msamba hebu.
Lakini pia Harmonize kwa mfano ngoma kama ukitaka mashabiki waimbe na wewe, ungetoa hata kwenye tarehe ngapi, hata mwezi huu mwishoni, au tarehe 1 hivi mwezi wa
Nataka hiyo hiyo siku ambayo Diamond anatoa.
toa naye atoe hapo hapo, tukabane mashingo.
Sasa kwamba Mondi ndo kaanza kushindana na show ya Harmonize.
Ndio mchokozi.
Sasa kwamba Harmonize ndo kaanza bwana. Sasa kwamba hata Diamond alikuwa anafanyaga mwenzake, anawafanyaga wenzake wakitoa nyimbo, leo yeye kesho, kwamba leo yeye kesho dash. Anasema sasa na zamu yake.
Okay. Kwamba yeye mwenyewe akawa anawajazia jazia makando kando. Umetoa ngoma naye anatoa. Naye anatoa. Ili muweze kupotezana, kupoteze dila. Haya bana.
Kwamba sasa hivi Harmonize ndo akamchukua sasa Mondi.
Harmonize sasa hivi anatembea na upepo. Harmonize wa moto sana. Yaani katika watu ambao wanamweza Mondi jeshi, Harmonize anamweza sana yani.
Harmonize?
Ni mshikaji fulani ambaye ana mbinu za muziki. Sema tu Yani afu yani Mondi afurukuti kwa mshikaji, yani likiamua hivi tutembee bumper to bumper. Mondi mwana apumui. Zaidi ya kuja kusema kama maskini wa Mungu mtu hajawekeza, hana pesa. Yani Mondi jeshi likimbana.
Hawa anakuja na matozo yetu. Sisi tunaimba, muziki wetu unaenda mbali.
Tunaimba, tuna tuzo. Unajua kwenye sanaa unapotoa wimbo hakikisha muziki wako unafika mbali.
Unapotoa wimbo
Angalia maskini wa Mungu juzi imepiga milioni 100. Nina milioni 100 hapo, ukiangalia pale hivi 100 100 zipo nyingi sana. 100 100 zipo nyingi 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 mno. Juzi ngoma yake juzi ya ile ya Kwangwalo ambayo nipo mimi mwenyewe ndio imefikisha milioni 90, maskini wa Mungu. Bila mimi manake singefika huko manake yani, ila jeshi ana mbinu sana. Harmonize nani
linampelekesha sana nani Diamond.
Rayvanny mimi namuelewa sana. Rayvanny kama anakuwa anamuongelea Harmonize vizuri. Nacheka kwa mfano juzi kipindi anaongea anasema kwamba walikuwepo wasanii ambao wameweza kutengeneza njia za kimataifa, akaanza kina AY, kina Simpwa, akasema kwamba ukiachana nao pia akaja kina wakatengeneza njia, wakaingia kina Diamond, Diamond akatengeneza njia, tumeingia sisi, mimi, kina Harmonize. Kwa hiyo unaona kwamba Harmonize anamkubali, ni miongoni mwa wasanii ambao pia wanaenda kimataifa zaidi. Hataki kumuongea kujiongea sasa nipo mimi. Lazima na Harmonize anamtaja kwamba Diamond ametengeneza njia.
Inaonekana Rayvanny anamkubali sana Harmonize.
Tupo mimi, akina Harmonize tunaenda kule nje na sisi tunatembea zaidi. Kweli mshikaji anaonekana yeye anamuelewa na anamuona mshikaji huyo ni mtunzi mzuri, mshikaji anajua mambo yanaenda fresh.
Kwa sababu Rayvanny anasema kwamba hata kipindi yuko pale mimi nilikuwa namkubali sana.
Lazima uvae jeshi ile, unajua jeshi yao yao. Inakoa kidogo hapo natulia. Harmonize ni mtunzi mzuri afu ni msanii mzuri sana. Sema watu wakamwambia Harmonize bana tulia sasa nini nini. Harmonize huenda angekuwa mpaka angekuwa pale Wasafi, huenda sisi tungekuwa tunaongea mambo mengine kabisa, nakwambia. Tungekuwa tunaongea mambo mengine yani, maana kwamba Diamond angekuwa chini ya Harmonize. Sababu jeshi alikuwa anakuja kwa kasi afu na mbinu ni nini afu
Wao ndio ugomvi ndio ungetokeaga sasa.
ndo hapo sasa, ndo maana ilikuwa sasa hivi, ndo maana akashindwa kukaa. Sasa labda kama ameshafungwa tu gerezani, umeiba vifaa vya studio Harmonize. Mambo ingawa ni mengi sana. Huyu jamaa sana mpotezaje, kwani hatari sana. Lakini jamaa anajua.
Sasa mtu yuko kwangu afa nipande.
Anajifanya anajua kila kitu yani asivyo yani mashow collab yeye ndo anaombwa nini hata sipigi simu. Tale, unaonaje Tale hii ngoma? Mendes. Imekaje hii? Ngosi simu haiti.
Mkubwa Fella ongea.
Toa neno. Dogo anapiga simu, asipiti kapiga simu sina wa China ende. Tale. Anakuwa ni hatari sana. Mambo ni moto. Jamani jokes msije timu Wasafi mkatuua. Mkatuchinja bure. Dogo si anaweka kila kona, kila kona. Nimepita kwenye dada sisikia hata nyimbo moja ya kwangu. Yaani tu ni yao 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 yao. Njia nzima. Kwa kidogo unachanganyikiwa, lazima unapata pressure. Dogo jamaa alikuwa anajua sana. Mpaka Steve anajua. Jeshi hatari mno.
Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.